Nishukuru kwa kupata fursa na mimi ya kukaa mbele ya hawa wateule wanaushirika ili angalau na mimi niweze kuchangia na kutoa mchango wangu katika jukwaa hili muhimu. Lakini pia niwapongeze watu wote ambao mmeweza kushiriki katika jukwaa hili muhimu la mwaka huu. Ni jukwaa la kimkakati. Na sasa nikirudi kwenye mada yetu yenyewe kwa maana ya KPI, KPI mimi kwangu mimi ninakiona ni kama kipimo cha afya ya ushirika. Kwa maana ukizungumzia masuala mazima ya namna gani tunauona ushirika ukiwa na afya. Tumetoka kusikia habari ya afya ya akili hapa. Namna gani tunaweza kuupima ushirika katika kuwa na afya njema. Kama ambavyo unaweza ukapimwa ukawa una sukari, ukapimwa ukawa una pressure na vitu vingine. Kwenye maisha ya ushirika lazima pia tuwe na vipimo vya afya ambavyo vinatuonyesha kwamba afya yetu imekaaje. Na hapa ninapozungumzia afya maana yake nazungumza nini? Kwenye ushirika kuna vitu ambavyo vinatuongoza kama misingi, kuna vitu vinatuongoza kama taasisi zetu za ushirika kwa maana ya mission, vision, objective na vitu vingine. Sasa namna gani tunaweza tukajipima kama tunaenda sawa sawa in alignment na hivyo vitu vyote ambavyo tunavienenda kama wanaushirika. Kwa hiyo lazima tuwe na vipimo kazi ambavyo vinapimika na vinaweza kuna. Na hapa sio swala la wafanyakazi peke yake. Swala la indicators ambazo zinaweza kupima linakata across kwa watu wote, kwa maana ya yale mafiga matatu. Viongozi wa ushirika, hata regulator na mwenyewe na KPI zake, na ndio maana mtasikia kuna vipaumbele vya Tume ya Maendeleo ya Ushirika, wanajitathmini kupitia vile vipaumbele, na wafanyakazi wa vyama vya ushirika lazima tunabidi tuwe na vipimo kazi ambao vinaweza vikatuwezesha. Duniani swala la KPI sio key performance indicator peke yake. Duniani swala la KPI ninaenda mbali zaidi, wanazungumzia habari ya kuwafanya watu ambao wanawaongoza wakati wote wawe na taarifa sahihi. Wanazungumzia habari ya watu wanaoongoza kuhakikisha wanashiriki kwenye shughuli za taasisi ipasavyo, kwa maana keep your people informed, involved, inspired, influenced, lakini at last wawe empowered. Lazima uwawezeshe ili waweze kushiriki yale kama maelekezo unayowapeni. Sasa kwenye maeneo muhimu ya sisi wanaushirika, hasa vyama vya ushirika ambavyo nimepata kufanya kazi navyo, kwa maana SACCOS, na declare interest, mimi ni kada wa SACCOS nchini, kwa maana kwamba hata nilivyoajiriwa mwanzoni kabisa niliajiriwa na chama cha ushirika cha SACCOS kama mhasibu, baadaye nikaajiriwa na Tume ya Maendeleo ya Ushirika moja kwa moja nikapelekwa kwenye idara inayohusiana na masuala ya kifedha, kwa maana ya kusimamia SACCOS, pia kusimamia na mitandao ya kifedha, lakini pia na benki za ushirika za wakati huo. Tulikuwa na benki ya Kilimanjaro na benki ya Kagera. Kwa hiyo nikatoka hapo nikaenda kuwa mtendaji mkuu wa SCCULT, kwa maana kusimamia SACCOS zote nchini. Kwa hiyo nikawa ni mdau. Kwa hiyo nitazungumzia experience zaidi ambayo naijua kwa maana ya mazingira ya SACCOS na taasisi za kifedha za ushirika. Sisi kwetu eneo kubwa sana ambalo tunaliona lina KPI kubwa ni kwenye maeneo ambayo yana vihatarishi. Na maeneo baada ya vihatarishi kuna maeneo ya mtaji. Ukitaka kusajiliwa kama chama cha ushirika, ukitaka kwenda juu kwa maana kutoka daraja A kwenda daraja B, lazima uangalie mtaji. Ukitaka kwa vyovyote vile mradi anachokiangalia anaanza na mtaji. Kwa hiyo lazima hapo uweke vipimo kazi vingi vinavyoweza kuhakikisha mtaji unakuwa tosherevu, mtaji unaweza kuenenda sambamba na vitu vingine. Lakini jambo lingine ni ubora wa mali. Na penyewe kuna vipimo kazi vyake vingi tu, lakini labda kutaja viwili. Na penyewe kuna namna ambavyo mali zako unaangalia ambazo zinaweza kuwa na ubora kuhakikisha zinaratibu chama kwa usahihi. Lakini pia maeneo ya uongozi, namna gani una ushiriki sahihi, kuna inclusivity ya makundi yote, vijana, wanawake, wanaume kwenye uongozi. Lakini pia ushiriki wa Kuhakikisha zile terms za uchaguzi zinaenda sawa sawa, lakini na vitu vingine ambavyo vinahusu masuala ya uongozi. Lakini pia kwenye masuala ya mapato, hivyo ni sehemu zenye hatarishi. Sasa hivi tumepewa mwongozo wa 85% ya matumizi dhidi ya mapato. Zile ni KPIs. Lakini sasa hivi pia tunaambiwa kuhusu swala la ukwasi, na pia kule kuna hatari kubwa sana. Kwa hiyo lazima tukuangalie. Sasa tunapokuwa tunaangalia haya mazingira yote, ni kwa nini au ni faida gani tunaipata? Ni faida gani tunaipata? Kwanza lazima tujue kama ambavyo nimetangulia kusema, swala la KPIs ni swala kama kupima afya ya taasisi. Ili uweze kujua taasisi ina afya au haina afya, lazima utumie vipimo kazi ambavyo nimevitaja baadhi, kwa maana masuala yale yote ambayo yana vihatarishi. Kwa hiyo unapima kule, unaangalia mtaji wako. Unaweza kukuta unaenda kuomba gawio kwa mradi sana kuambia huna nini? Huna mtaji. Kwa hiyo kwanza jenga mtaji, ufanye nini? Ametumia vipimo kazi. Sasa ili usipate stress kabla hujaenda, lazima kwanza ujipime kwenye taasisi. Na matokeo ya kuwa na mtaji au kutokuwa na mtaji ni matokeo ya mwaka mzima ulivyojiendesha, lakini pia ni matokeo ya strategic plan yako, ulikuwa umejipangaje kuhakikisha unakuwa na mtaji, lakini pia ni matokeo ya wale watu ambao umewaajiri kwa ajili ya kuhakikisha wanakuwa na mtaji, wanafanya kazi, wanahudumia wanachama, lakini pia wanaweza kuhakikisha mtaji toshelevu unakuwepo. Lakini pia unapokuwa na KPIs zinakusaidia kujua unasonga mbele au unarudi nyuma. Kwa sababu unaweza ukawa unaenda tu.
Dakika moja.
Nimesikia hapa mtu mmoja anazungumzia habari za mazoea. Unaweza ukawa unaenda tu, hujui kama unapatia au unarudi nyuma. Kuna mtu mmoja nimewahi kuniambia kwamba mwaka 2021 alikuwa na wanachama 6,000 na leo hii ukimsikiliza ni kama na wanachama 8,000. Ongezeko la wanachama inatakiwa angalau kwa mwaka huo unaongeza 15%. Sasa ukiangalia hapo, je, anaenda nyuma au anarudi mbele? Ukiangalia kwa haraka anaongezeka, lakini ni kama anarudi nyuma. Lakini pia jambo jingine wanasema kutokuwa na ile vipimo kazi ni sawasawa na kuwa na gari ambayo halina dashboard. Yaani wewe unajiendea tu, hujui unatembea speed gani. Kwa hiyo unaweza ukawa unajiendea tu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na chama ambacho ni kinaenda vizuri, chama ambacho kinaendelea kwa utaratibu, lazima uwe na vipimo kazi ambavyo vinakusaidia. Labda kwa kumalizia tu, haya yote ili yaweze kufanyika vinahitajika vitu gani ambavyo vitakusaidia? Jambo la kwanza of course ni kuwa na wafanyakazi ambao wana profession kwa maana ya weledi, na kuhakikisha unaweka kwenye nafasi sahihi ili waweze kukusaidia kazi. Lakini jambo la pili, lazima uhakikishe unatukuza na kuendeleza talents na ubunifu ili uweze kukusaidia unapokuwa unafanya ule ubunifu, wanaweza kukusaidia kufikia malengo na vitu vingine. Lakini jambo lingine, lazima uhakikishe unatengeneza ufanisi. Na ufanisi tunazozungumza hapa leo, tunazungumzia ufanisi wa kutumia TEHAMA, kutaimisha vyama vyetu, ili kama nilivyosema, wakati fulani unaweza ukawa unaona mambo hayaendi vizuri kupitia dashboard yako ambayo ina zile KPIs ambazo umeziweka. Kwa hiyo unakuwa unaangalia hapa mgonjwa yuko hatua gani kwenye ukwasi, mgonjwa yuko hatua gani kwenye mali, mgonjwa yuko hatua gani kwenye kwa sehemu zote hizo ukiwa na test kupitia jambo ambalo unaliona kwenye mfumo wako linakusaidia kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Zaidi ya yote, Mheshimiwa Chacha, ni kuombe kitu kimoja kwa maana ya kuwashukuru kwa kunisikiliza ndugu watu wetu hawa ambao wanatusikiliza wa ushirika, na niombe turudie maneno yafuatayo. Naomba mrudie maneno yafuatayo. Tumuombe Mungu.
Tumuombe Mungu.
Tumuombe Mungu.
Tumuombe Mungu atujalie sisi wanaushirika
atujalie sisi wanaushirika wa Dar es Salaam ambao tumeamua kuwa wanaushirika tuweze kuishi, kupenda na kutaka kufanya mabadiliko kwenye vyama vyetu.
wa Dar es Salaam ambao tumeamua kuwa wanaushirika tuweze kuishi, kupenda na kutaka kufanya mabadiliko Kwa vyama vyetu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam. Makofi kwake.